Mtazamaji, hizi ni taarifa za leo mashinani, na iwapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Mimi naitwa Nicholas Wambua. Hii hapa ni awamu ya pili ya taarifa hizi. Kamishna wa kaunti ya Embu Bwana Galgalo Hidi amewaonya maafisa wa usalama wanaolegea kazini katika kaunti ndogo za Runyenjes na Mbeere Kaskazini, akisema kuwa baadhi yao hawamakiniki kazini. Inadaiwa msimamo wa Hidi ni baada ya watu 7 kuuawa katika shambulizi la usiku katika muda wa wiki 4.
Za master chini. Eh, sawa, niko hapa. Sikuosha vyombo. Hata nikaosha.
Kwa muda wa wiki 2 zilizopita katika kaunti yetu ya Embu kuna watu 6 wameuawa kiholela. Na nataka kusema hivi, kila mauaji ambayo tumefuatilia inahusiana na maneno ya ulevi na maneno ya baa. Maana vifo kama 4 kati ya hizo 6 zimetokea kwa baa, watu waliuawa kwa baa. Na tunaamini kuwa uongezekaji ama wingi wa baa katika Embu ndio inasababisha usalama kuzoroteka. Kwa hivyo ningelipenda kutoa mwito kwa county government ambao wanatoa license ya mabaa kutusaidia ili kuokoa vijana wetu ama watu wetu wa Embu kupunguza idadi ya mabaa katika county. Afadhali tukose revenue lakini tukue na usalama wa kutosha.
Mtazamaji, Marekani imefutilia